Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
CUF inasimamia haki sawa kwa wananchi wote. Tuwaombe ridhaa wa Tanzania wenye njaa, wasiokuwa na elimu bora, wasiokuwa na huduma bora za afya, kina mama wajawazito wapate huduma bora za afya. Tunapozungumzia haki sawa kwa wote, ni haki kuanzia lishe bora ya mtoto mchanga, lishe bora ya mama mjamzito, huduma bora za afya, ajifungue kwa usalama. Ushindi wetu ni pale haki sawa itakapopatikana. Kuwa mwenyekiti, kuwa makamu mwenyekiti, kuwa mjumbe wa baraza, kuwa katibu mkuu, kuwa naibu katibu mkuu, kuwa mjumbe wa mkutano mkuu, hiyo ni nyenzo, sio mwisho. Hiyo ni nyenzo ya mapambano ya kudai haki sawa kwa wote. Na ili tuifanikishe, basi muhimu baada ya uchaguzi wetu tuwe pamoja, tuwe pamoja katika swala zima la kudai haki sawa kwa wananchi wote. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, mkutano mkuu huu unafanyika wakati chama chetu kimepita katika mgogoro mkubwa ambao kwa kweli umesababishwa na ubinafsi na hiana za katibu mkuu wetu Seif Sharif Hamad, ambaye kwa muda mrefu tumemdekeza, na baada ya kumdekeza yeye akajiona ni kama sultani wa CUF. Analotaka lazima amewapotosha watu wengi, hata wabunge wetu wa viti maalum tunawaita waje afisi kuu tuzungumze, wamekataa. Wanakwenda kwenye mkutano wa Chadema, Saidi Kubenea anajigamba, anaanzisha operation ya kumng'oa Lipumba Buguruni, na wao wapo wanapiga makofi. Mkutano wa Chadema unawaita waje kujieleza, katibu mkuu kawaambia msiende, na wao hawakuja. Tukatumia taratibu za kikatiba, tukawaambia nyie mmeteuliwa kuwa wabunge wa viti maalum. Palikuwa na orodha ndefu ya wabunge wa viti maalum, nyie ndio mkapata bahati mkateuliwa. Ile orodha bado ipo. Kwa kuwa hamna heshima, hamna adabu, tunawang'oa. Wakang'olewa kwa sababu Seif Sharif aliwaambia msiende, na wao wakaona sultani kasema tusiende na sisi hatuendi. Matokeo yake tuliwang'oa, tukachukua ile orodha, wakapatikana wabunge wengine wa viti maalum. Mwaka 2015 Agosti tarehe 5 nilimwandikia barua katibu mkuu wetu ya kumweleza kwamba nang'atuka wadhifa wa mwenyekiti. Kwenye barua hiyo nilimweleza, tafadhali rejea taarifa niliyotoa katika kikao cha kamati ya utendaji tarehe 1 Agosti 2015 kuwa baada ya kukamilika makubaliano ya UKAWA nitajiuzulu nafasi ya mwenyekiti wa taifa. Leo tarehe 5 Agosti 2015 najiuzulu rasmi nafasi hiyo, ukizingatia ukosefu wa umoja wa chama chetu katika mambo ya UKAWA uliojitokeza katika kikao cha UKAWA cha Zanzibar Na kikao cha wenyeviti na makatibu wakuu wa UKAWA cha tarehe 16 Julai ulichokiitisha Serena Hoteli baada ya kushauriana na Mheshimiwa Freeman Mbowe, nimejikuta na wakati mgumu kulinda maslahi ya chama, wapenzi wa chama na wananchi kwa ujumla, na hasa wa Tanzania bara. Ukosefu wa umoja ulitumiwa na wenzetu kutugawa na kudhalilisha viongozi wa CUF bara kuwa hatuna mpango na fedha za kuweza kuweka mgombea wa Jamhuri ya Muungano, na taarifa hizi wamepewa na katibu mkuu wa CUF. Nimesikitishwa na kuhuzunishwa kwa hali ya kutokuwepo na mashauriano ya karibu kati ya katibu mkuu na wakurugenzi wa Tanzania bara, hasa kuhusu mambo ya UKAWA. Pamoja na mimi kunatuka na kushauri uwe karibu na wakurugenzi wa bara na kuweka mkakati wa kufanikisha ushindi katika majimbo tutakayoachiwa ndani ya UKAWA. Na nilieleza kwamba pamoja na kung'atuka naendelea kuwa mwanachama na kadi yangu nililipia mpaka mwaka 2020. Wajumbe wa mkutano mkuu, kama mnavyofahamu, nilipokuwa katika bunge maalum la katiba, vyama vyetu vya CUF, Chadema, NCCR Mageuzi na NLD tulianzisha umoja wa katiba ya wananchi kuunga mkono rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Hata jina la UKAWA ni mimi ndiyo nililolipendekeza. Lakini wakati sisi ndani ya CUF tunaunga mkono mfumo wa serikali tatu kama nyenzo ya kutatua kero za muungano, wenzetu wa Chadema waliunga mkono shirikisho la serikali tatu kama mkakati wa kushinda uchaguzi Tanzania bara. Ndugu zangu, baada ya kung'atuka nilipata andiko la mkakati wa Chadema kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 kupitia UKAWA. Mkakati huo unaeleza na ninanukuu, Chadema inaamini kuwa ikiwa muundo wa serikali tatu utapita, itakuwa ni rahisi kushinda uchaguzi wa Tanzania bara ambako ina wafuasi wengi, huku CUF nayo ikiwa na matumaini ya kushinda Zanzibar ambako imeota mizizi kutokana na sababu zinazofahamika. Kwa hali hiyo, hata kama CCM inaweza kushinda uchaguzi wa muungano, hawatakuwa na mamlaka Zanzibar wala Tanzania bara, na hivyo kuwafanya wapotee kabisa kwenye siasa za Tanzania. Kwa kuunga mkono mfumo wa serikali tatu haikuwa kwamba utatatua matatizo ya muungano, bali ilikuwa kwamba utatoa fursa ya kuweza kushinda uchaguzi Tanzania bara. Chadema waliutazama UKAWA kama nyenzo ya kujiimarisha kisiasa na kudhoofisha vyama vingine. Mkakati wa Chadema unafafanua kuwa, na ninanukuu mkakati huo: kwa mujibu wa makubaliano ya UKAWA ambayo yalisainiwa tarehe 26 Oktoba 2014 kwenye viwanja vya Jangwani, Dar es Salaam, vyama vya Chadema, CUF, NCCR na NLD tumekubaliana kusimamisha wagombea wa pamoja kwenye nafasi zote. Mpango wa namna ya kuwapata wagombea ambao kwa kiasi kikubwa umeratibiwa na Chadema umekamilika na umesambazwa kwa vyama washirika. Hata hivyo, pamoja na makubaliano hayo, Mkakati wa Chadema ni kuhakikisha kuwa inasimamisha wagombea wengi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kuliko vyama washirika, na UKAWA ikihakikisha kuliko vyama ushirika wa UKAWA, huku ikihakikisha kuwa nafasi ya mgombea urais inaangukia kwa Chadema. Mwisho wa kunukuu. Huo ndio ulikuwa mkakati wa wenzetu. Na matatizo ya ushirikiano yalijitokeza baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nakumbuka Mheshimiwa Magdalena Sakaya aliwalaumu sana wenzetu wa Chadema kwa kutuhujumu, wanaenda katika maeneo yenye nguvu, wanawaeleza viongozi wetu, ukisimamia kwenye Chadema ndio umesimamia kwenye UKAWA mwenyewe. Kwa hiyo wengi wa wagombea kutoka CUF walijitokeza wakagombea nafasi za uongozi wa serikali za mitaa kupitia Chadema. Katika mchakato huu wa kushirikiana katika uchaguzi wa mwaka 2015 tulikubaliana kwamba kila chama kiorodheshe maeneo ambayo kina nguvu. Sisi tukadhani tunashirikiana kwa dhati, tukaorodhesha maeneo yetu ambayo tuna nguvu za kisiasa, tuna mtandao wa chama. Wenzetu wa Chadema
Leo kazi na
wakaorodhesha majimbo yote kwamba wana nguvu nchi nzima. Kwa hiyo maeneo ya kugawana ni yale maeneo ambayo sisi tuna nguvu, kwa sababu sisi tudhani tunaorodhesha maeneo ambayo kila chama kina nguvu. Wenzetu wakaweka mkakati kwamba wao wana nguvu nchi nzima, na kwenye mkakati wao wanaeleza, na nanukuu, chama cha NCCR Mageuzi kina wafuasi wengi mkoa wa Kigoma tu. Hali hii inafanya chama hicho kuwa ni chama cha Kigoma na baadhi ya watu wanakiita kuwa ni chama cha Waha, ijapokuwa kinaongozwa na mwenyekiti ambaye asili yake sio.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.